Vichwa vya habari vyopewa kipaumbele katika magazeti yaliyotufikia hivi leo, tukianza na gazeti la Mtanzania ambalo limebeba habari kubwa inayosema watoto waliotekwa wakutwa wamekufa, na habari nyingine inasema UKAWA wasusa CCM wala watangaza mkakati kuwakabili wabunge walioapishwa, Spika Ndugai afunguka. Vibali vya ajira 10,000 za serikali vyasainiwa, na habari nyingine inasema Hashim Rungwe mbaroni kwa tuhuma za utapeli. Odinga atishia kususia uchaguzi wa marudio. Katika gazeti la Uhuru, mbivu mbichi biashara ya almasi na Tanzanite leo, na habari nyingine inasema Samia acheni kununua madera, jiinueni kiuchumi. Na habari nyingine, Manji arudishwa maabusu Keko. Na tukiangalia gazeti la Habari Leo, bei ya mafuta ya wakumbuka walalahoi. ACACIA yakabidhi uwanja wa ndege wa Buzwagi, bilioni 29 kutumika mtihani darasa la saba. Wabunge 7 CUF waapishwa, wapinzani wasusa. Katika gazeti la Tanzania Daima, UKAWA wamtesa Ndugai, asema yeye si dhaifu, ajinasibu nguvu yake iliwang'oa wabunge CUF. Wabunge wa upinzani wasusia kuapishwa, wateule walipumba CCM wawabeba. Miili ya watoto waliotekwa ya kutwa kisimani. Kenya kuanza kufukuta, Odinga ataka maofisa wa tume watumbuliwe. Na katika gazeti la Raia Mwema, Lugumi anaidai serikali siri ya usiri wa timu makinikia. Na habari nyingine ni tume ya uchaguzi imeingiza Kenya katika msajija. Tukiangalia gazeti la Daily News kwa upande wake lina habari kubwa, anasema maambukizi ya virusi vya ukimwi yapungua, lakini vita dhidi ya ugonjwa huo bado inahitajika. Umasikini wasababisha wasichana wadogo kuolewa na wazee, na vijana wengine wanakuwa kabla ya kufikisha umri wa miaka 15. Onyo latolewa dhidi ya udanganyifu katika mitihani wakati mitihani ya darasa la saba ikianza, na huduma bora kuimarika wakati mfumo wa dijitali ukitarajiwa kuanza. Na sasa tuangalie habari za michezo, tukianza na gazeti la Daily News kwa upande wake lina habari kubwa inayozungumzia mabadiliko ya ratiba ligi kuu soka Tanzania bara yapokelewa vyema na Simba na Yanga. Tanzania yamaliza ya pili katika michezo ya majeshi ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Hakuna Mtanzania aliyeingia katika mashindano ya magari Rwanda ARC. Na Chirwa Mwashiuya wapo vizuri, Tambwe hatihati. Gazeti la Raia Mwema, Msuva mmoja hivi vipi wakiwa wanane? Katika gazeti la Tanzania Daima, Azam FC yachekelea Yanga, Simba kupelekwa Chamazi. Chirwa Tambwe out kuivaa Njombe mji. Jaji Mihayo awaita wawekezaji Simba. Katika gazeti la Habari Leo, Yanga yatoa masharti ratiba mpya ligi kuu, na Cameroon yashindwa kufuzu kombe la dunia. Raila Odinga kumkodia ndege Ali Kiba. Gazeti la Uhuru, beki mpya Yanga noma, Simba yawafungia kazi Okwi na Mavugo. Striker Azam FC kupasuliwa goti. Gazeti la Mtanzania, polisi yaipiga mkwara TFF, Msuva natamani tuwe wengi nje. Yanga hatihati kumkosa Ngoma. Gazeti la Dimba lenyewe lina habari kubwa inasema salamu kwenu Azam, na Okwi anukia uchezaji bora, Shishimbi atangulia Njombe.